Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ati unapenda koni kikupa mpaka moni, nikipekenya pekenya nisiwahi nichelewe.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha. Sasa ule muda ambao watu walikuwa wakiusubiri kuona ni lini ngoma ya Diamond Platnumz na Tanasha itatoka, sasa umefika. Hatimaye ngoma imetoka leo, ngoma inaitwa Gere. Siku ya jana nilikuja hapa kukuuliza kwa wewe ambaye unatamani mziki mzuri, unatamani ngoma nani ianze kutoka katika zile ngoma ambazo nilikuwa nimekufahamisha kwamba kuna ngoma ya Tanasha na Diamond Platnumz ambayo awali tulifahamu ilikuwa inaitwa Tekenya, namna ambavyo wao walikuwa wakitoa lights na kusema kuna ngoma yetu inakuja inaitwa Tekenya, lakini ngoma inaitwa Gere. Nikakwambia na ngoma ya Harmonize akiwa na Yemi Alade, nikakwambia na ngoma ya Lava Lava akiwa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa 1 2. Sasa katika ngoma zile ambazo nilikuwa nikizungumza na wewe, hatimaye ngoma ya Tanasha na Diamond Platnumz imeanza kutoka yenyewe, inaitwa Gere. Nimeitazama kichupa chake, ni video fulani vikali nzuri, wamevaa Kiafrika vizuri sana, wamevaa vizuri. Kuna sehemu wamevaa Kiafrika, kuna sehemu wamevaa Kimamton, kama vile vinguo vifupi vinini, vitu kama hivyo. Lakini kwa kuitazama ile video ni kama vile haijashutiwa Tanzania, kwa mandhari ambavyo yanaonyesha ni kama vile imeshutiwa Kenya. Na nakumbuka Tanasha aliwahi kuulizwa akasema kwamba akija kushoot video nyingine atashutia kwao nchini Kenya. Kwa hiyo nahisi hii itakuwa imeshutiwa kule kwao nchini Kenya. Lakini pia mavazi ya Diamond Platnumz, amepiga suti fulani mle ndani kali za kizazi. Kama ulitazama baadhi ya picha zilikuwa zikitrend, Diamond amevaa suti ya blue, kumbe ile suti bwana ameivaa na mle kwenye video bwana, suti fulani kali ya blue bahari, amependeza kiasi fulani. Alafu kuna suti nyingine ni nyekundu, lakini pia kuna mashati fulani vikonki na suruali zake kama vile unajua tunasemaga msurupwete, yes. Lakini pia Tanasha amevaa amependeza pia. Sasa kitu ambacho kimeleta utofauti katika video hiyo na mpaka baadhi ya watu wakaanza kujiuliza ni baada ya kuona ngoma ni ya Tanasha, wimbo ni wa Tanasha ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, lakini wimbo umeenda kupostiwa katika YouTube channel ya Diamond Platnumz, kitendo ambacho baadhi ya watu kama vile kikawaacha njia panda kwamba yani wimbo ni wa Tanasha, inakuwaje huu wimbo unaenda kupostiwa kwenye YouTube channel ya Diamond? Sawa, tunafahamu wao ni wapenzi na si wapenzi tu, wao ni wazazi, ni watu ambao wamejaliwa kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Nasib Junior. Lakini katika kazi au kibiashara inabidi kila mmoja aweze kumsaidia mwenzake kufika sehemu fulani, lakini pasi na kuingiliana kimapato, ila tunasaidizana, tunasogezana. Imekuwaje tena sasa wimbo wa Tanasha umeenda kupostiwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz? Swali ambalo limeleta kama mkanganyiko, kila mmoja akawa anajiuliza kwamba sasa nini kinaendelea? Kwa sababu kama ambavyo unafahamu YouTube kuna malipo ambayo yanatolewa kupitia YouTube channel yako kama ukiwa umeshatimiza vigezo vyao au umefikia hatua hiyo. Na tayari Tanasha kwa sababu ameshafikisha sabu hao nini kwa vitu kama hivyo, anaingiza pesa. Sasa kama anaingiza pesa na Diamond Platnumz amefanya ngoma na Tanasha ili kuweza kumpush na kumsogeza sehemu fulani, kwa nini hajaacha ile video ipostiwe katika YouTube channel ya Tanasha lakini ameenda kuiposti katika YouTube channel yake? Hilo ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Kama ambavyo unafahamu, video ikiwekwa tu hapo watu wakianza kuiview vile nini, anaingiza pesa, unaona? Sasa kwa nini zile pesa zisiende kwenye YouTube channel ya Tanasha? Kitendo ambacho baadhi ya watu kama kaki na waacha njia panda. Yaani kwa muda ambao mimi nimeangalia ndani ya dakika 30, tunasema nusu saa, ile video ikiwa imeshafikisha views 30,000. Unajua yani 30K. Bwana wale watu wako kasi. Hawa watu wako kasi sana. Diamond Platnumz ana wale nani tunasema subscriber milioni 3, ni wengi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana watu wengi, tunasema ana mtaji wa watu katika YouTube channel yake ambao wamemfuata, lakini pia kuweka ngoma hivi ana mashabiki wengi ndani ya muda mfupi ngoma imewahi kufikisha watu wengi, tofauti na ambavyo ingekuwa kwa Tanasha, kwa sababu Tanasha hana watu wengi kiasi hicho, alafu hajakuwa na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo labda ingekuwa ni ngumu kuweza kufikisha watu wengi kwa haraka au kwenda trending kwa haraka. Kuna baadhi ya watu wametoa mawazo yao wakasema hivyo, bwana unajua nini, Diamond ana watu wengi, kwa maana ni bora aipush kule kwake ili iweze kusogea zaidi kuliko kama ingekaa kwa Tanasha, labda ingechelewa kwenda trending au vitu kama hivyo vingetokea. Kwa hiyo kila mmoja akawa anazungumza lake kwa upande wake, lakini kuna baadhi ya watu kama wakaona haiwezekani kawa hivi. Jana kuna stories zilikuwa zikisemekana kwamba Diamond na mama yake wametofautiana. Tatizo kubwa lilofanya wakatofautiana ni Diamond mwenyewe, ni mama Diamond kuto kumruhusu Diamond kutoa ngoma na Tanasha pasi na management ya Tanasha kumlipa Diamond. Sawa, wao ni wazazi, wana mahusiano, lakini wakija kibiashara inatakiwa pesa iingie. Kwa mamake kamwambia kwamba kama utatoa ngoma na Tanasha hali ya kuwa management ya Tanasha haijakulipa, sitakuwa radhi na wewe. Kwa kila mmoja akawa anasikitika, anasema kwamba sasa kwa nini mama anafanya vitu kama hivi? Unajua hawa wanasaidizana, ni wapenzi, anaamua kumsogeza mwenzie. Sasa unajua kuna zile taarifa kama mama Diamond na Tanasha hawaivi siku hizi, sio kama walivyokuwa zamani. Kwa hiyo yaweza kuwa pia mama alikuwa anakaza kwa upande huo. Kwa kuna watu wakawa wanatoa baadhi ya maoni wakasema au kuna kitu kinaendelea hapa nyuma ya pazia, lakini nini kinaendelea? Watu wakawaza wakasema, unajua nini? Vile ambavyo mama Diamond Platnumz ambavyo alikuwa akimuhimiza mtoto wake kutoa ngoma na Tanasha pasi na kuwa management ya Tanasha imemlipa, basi ameona ili kutokumkwaza mama yake ni bora aipost katika YouTube channel yake ili yale mapato yakija yaingie kwa Diamond, alafu yeye ndo atajua anagawanaje na Tanasha, kwa sababu Tanasha si ni mwanamke wake, ana mudu na ngoma amefanya pamoja. Kwa hiyo yaweza kuwa pia kuna gharama hata za Diamond Platnumz zilitumika kupush hiyo ngoma kipindi wanaitengeneza, labda kulipa production, kulipa labda video nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana mama Diamond akaa anasema kwamba huwezi ukatoa ngoma bure, yeye anaingiza pesa kupitia YouTube channel yake, yeye mashow atafanya nini, afu wewe eti umempush tu mpenzi wako. Mimi kitu kama hichi siwezi kuafiki. Kwa hiyo akaona ili kutokumkwaza mama yake ni bora aweze kuiweka katika YouTube channel yake, kwa baadhi ya mawazo ya watu wengine ambavyo walikuwa wakishare mawazo. Lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote au Tanasha hajaweza kusema chochote. Lakini kwa yeye ambaye umeitazama video, tupatie maoni yako, umeionaje namna ambavyo imeshutiwa kwenye upande wa video, unaona imekaaje? Kwa sababu wametoa video tu kwanza, audio hatujaiona, wameanza kutoa video. Kwa hiyo kwa upande wako unaweza kutuambia kwamba da, mimi nimeangalia kichupa kile hatari. Lakini kwa kutazama tu ile video, kiukweli ni video fulani ambayo yani kwanza ukiangalia namna ambavyo wameshoot, imeshutiwa na director Kenny. Kenny ni director ambaye anapatikana pale Wasafi kupitia Zoom Production. Amekuwa akishoot baadhi ya ngoma za wasanii wa Wasafi, zikiwemo ngoma za Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akizishoot siku hizi. Kwa hiyo ndiye ameshoot pia hiyo ngoma. Kwa sasa inaweza kuwa pia mama akaona na Kenny tena katumika, si wa Wasafi huyu, afu management isitulipe. Hapana, inabidi mtulipe kwa baadhi ya maneno ya watu. Lakini ukitazama video utaona nini tunamaanisha. Ni video fulani kali sana, ila tunahitaji mawazo yako. Sema kuna baadhi ya watu kama wametia manjonjo hivyo wakasema Tanasha naye hata hajui kucheza. Yaani Tanasha hajui kucheza kabisa. Yani unajua Tanasha hana viuno vya kutisha. Kuna sehemu fulani Diamond anaimba anasema kwamba nionyeshe alichokupa mama, fanya kama unachutama sijui nini. Tanasha hata kuchutama ile kama za kina Snura nini, kupiga lile uno uno lenyewe, wanasema Tanasha kama nini, kama hawezi au hana kabisa. Baadhi ya watu wakasema unajua Tanasha hajuagi kucheza, yani hana kiuno hicho cha kucheza. Unajua kwenye viuno hapo tu tunaelewana. Kuna viuno vya aina nyingi sana. Ila usimchukulie mtu ambaye hajui kucheza hadharani, hajui kucheza na sehemu zingine. Umeona? Kwa hiyo toka anasema kwamba sasa angekuwa hajui kucheza angezaaje? Ii wewe, kwani walogombea hajui kucheza hawazai? Watu mna masihara. Lakini namna ambavyo watu wamekuwa wakitoa maoni yao, wameitazama ile video, wanasema kwamba ile sehemu ambapo Diamond Platnumz alikuwa akimwambia Tanasha nionyeshe alichokupa mama, fanya kama unachotama, basi pale tungeona uno uno kweli, yani mtu angekata kweli kweli. Lakini ndio hivyo, watu wameweza kuweka dosari zao kwamba Tanasha kwenye upande wa mauno zero kabisa. Lakini pia watu wakatoa mawazo wakasema, unajua hapa Diamond Platnumz anaweza asiwe amempush Tanasha, ila ni kama vile ameamua tu kuweza kuingiza pesa yeye. Mimi nikahoji kwa nini labda mtu mnasema hivyo? Akasema no, unajua kuiweka ile video katika YouTube channel ya Diamond Platnumz hakutomsaidia Tanasha, bali ngoma tu itakuwa ina trend nini na nini, lakini haipo kwake. Ngoma ingekuwa kwake ingemuongezea subscriber, ingemuongezea views, angepata watu wengi sana, kwa sababu watu wangekuwa wanaenda kuitazama kwa Tanasha. Ambacho Diamond alipaswa kufanya, yeye angemsupport tu, angekuwa na post kule Insta anasema nenda katika account ya YouTube ya Tanasha, nenda ka watch video hivi na hivi, vitu kama hivyo. Lakini kuweka kwake haijasaidia. Wengine wakaoji au labda wataweka kwenye video kwenye YouTube zao wote mbili. Sasa mnawezaje kuweka content moja kwenye YouTube mbili? Ni kitu kisichowezekana, unaona, ni kitu kisichowezekana. Kwa hiyo lazima ikae katika YouTube channel moja. Hili ni eneo kubwa sana ambalo watu wameona kama ni dosari katika video hii ya Gere ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Watu wakatolea mfano baadhi ya watu ambao walishirikiana na Diamond Platnumz, namna gani ambavyo Diamond ameweza kuwapush na kuwasogeza sehemu fulani, na waliweza kupata watu, waliongeza subscriber, waliongeza views, lakini pia hata pesa iliweza kuingia kwa sababu walifanya ngoma na Diamond Platnumz, lakini pia waliziweka zile ngoma katika YouTube channel zao. Na unajua unapofanya ngoma na Diamond Platnumz kuna faida kubwa, kwa sababu ni msanii mkubwa, anafanya vizuri, na ukitazama pia ni msanii ambaye yani kiukweli watu wanamtazama Sana. Mtu akishasikia tu Diamond ametoa ngoma lazima akimbie YouTube kwenda kumtazama. Sasa hata kama ni sio kwenye YouTube channel yake, lazima mtu aende katika ile YouTube channel nyingine ili kuweza kujua ile ngoma imekaaje. Si unajua tena kuna utimu, kuna nini hivyo. Miongoni mwao kuna Navy Kenzo, walitoa ngoma na Diamond Platnumz inaitwa Katika. Kama ulisikiliza Katika na kuitazama pia video yake ni nzuri, na waliiweka katika YouTube channel yao. Ni miongoni mwa ngoma ambazo ziliwaongezea subscriber Navy Kenzo, lakini pia ziliwapelekea views wengi sana. Matrending huko aliyagusa kwa haraka kwa muda mfupi. Lakini pia mtu mwingine ni Juma Jux. Ukitazama Juma Jux namna ambavyo alifanya Sugua na Diamond Platnumz, na Juma Jux akaiweka katika YouTube channel yake, pia iliweza kuwa na benefits kwa Juma Jux kwa sababu hakuwa na mtaji wa watu wengi sana katika YouTube channel yake, lakini watu ambao walikuwa wakienda pale kuview walikuwa pia wana subscribe na akaweza kuongeza subscriber, lakini pia views wake wakawa wengi na akaenda trending kwa muda mfupi baada ya tu kutoa ngoma. Kwa hiyo hata Tanasha tumtarajie kumuona trending, lakini tunaona sasa trending inaenda account ya Diamond Platnumz na ngoma ya Tanasha na Diamond Platnumz, ambavyo watu wanasema ilistahili kuwekwa katika YouTube channel ya Tanasha na si YouTube channel ya Diamond Platnumz. Watu kama hawa ambao nimekutajia aliweza kuwapush, lakini mtu mwingine ni Harmonize. Miongoni mwa video ambazo zimekuwa na watu wengi katika YouTube channel ya Harmonize ni video ya Kwangwaru. Kwa kama utaenda kuitazama wote alifanya na Diamond Platnumz, ndio maana pia labda ilikuwa na watu wengi sana katika YouTube channel ya Harmonize. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukaona Diamond amekuwa na impact kubwa kwa watu ambao wanakuwa wanafanya nao ngoma. Lakini kwa nini sasa kwa Tanasha tena imekuwa hivi? Ngoma imeenda kuwekwa huko tena tena kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz na si kwenye YouTube channel ya Tanasha? Hili ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Lakini kama sababu ndo hizo ambazo zimekuwa zikisemwa kwamba mama ana play part fulani ili kuweza kuona ni namna gani mtoto wake anaingiza mapato, ni kitu kizuri kwamba kijana wako anafanya kazi, kama mama unasimama mwanao aweze kuingiza pesa, ni kitu kizuri sana. Lakini je, unasimama kwa wakati gani? Yule ambaye anafanya naye kazi ni nani yake? Ni mpenzi wake? Ni mwanamke wake ambaye amemzalia mtoto? Kumpa tu baraka ya mtoto ni kitu kikubwa sana. Kwa nini msimwache mtoto wa kike akaweza kuwekewa katika YouTube channel yake, basi pesa ikaweza kuingia? Au kama sio basi sababu hiyo mpaka kwenda kuwekwa huko. Haya mambo ya kusema management mlipe nini na nini yanakuaje jamani? Kwa hiyo baadhi ya watu wamekuwa wakitoa komenti zao na kila mmoja amekuwa akizungumza lile ambalo kwa upande wake anaona liko sahihi. Sasa mimi nakaribisha maoni yako kwa upande wako, niambie, je, unadhani ni sahihi kwa Diamond Platnumz kuweza kuweka hiyo video katika YouTube channel yake na si kuweka katika YouTube channel ya Tanasha? Lakini je, kwa baada ya kuitazama video hiyo, hebu tupe max zako. Katika max 100 unawapa max ngapi katika ubora wa video, mauno ya Tanasha, namna ambavyo video imetulia?
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.